Sisi kama Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tuna sheria ya takwimu namba 9/2007 ambapo kifungu cha 4 kifungu kidogo cha kwanza kimeelezea kwamba kutakuwa na ofisi ambayo majukumu yake pamoja na kuandaa takwimu rasmi. Kwa upande wa takwimu kwa ujumla, kuna takwimu za aina mbili. Kuna takwimu rasmi na takwimu ambazo sio rasmi. Sasa kwa eneo la takwimu rasmi, jukumu hilo kwa Zanzibar imepewa kwa ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali kusimamia taasisi kwenye eneo la takwimu rasmi, kuzisimamia wizara katika eneo la takwimu rasmi. Kila wizara inatoa takwimu zake, kila taasisi inatoa takwimu zake, lakini kabla ya kuzitoa hizo takwimu lazima zithibitishwe na ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali. Nichukue fursa hii kabisa kuwashukuru sana Wizara ya Elimu. Wanachapisha kitabu chao cha ufupisho wa takwimu zao, lakini wanakipitishia hapa kwa ajili ya kuthibitisha. Kwa bahati mbaya sana tena, taasisi na wizara zinakuwa na takwimu zao alafu wanaziamini bila kuthibitishwa na ofisi ya mtakwimu wa serikali. Niwaombe watendaji kutoka taasisi mbalimbali tuendelee kusimamia sheria ile ya ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali kifungu kidogo cha 4, kifungu cha 4 kifungu kidogo kidogo cha kwanza, ambayo ndiyo msingi wa kuweka jengo hili na ofisi hii. Kuna kwa mfano nichukue SUZA, wanatoa takwimu za wahitimu, lakini takwimu zile za wahitimu hazitakuwa rasmi mpaka zichapishwe kwenye ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali. Na kwa bahati nzuri, kwa mashirikiano yao tunatoa idadi ya wahitimu kwa mwaka ule, wangapi wanawake, wangapi wanaume, tunapata taarifa hizi. Penginevyo ni takwimu ambazo ofisi za wenyewe wanazitumia kwa majukumu kwa ajili ya kutimiza ule wajibu wao katika taasisi zao au wizara zao husika. Nafikiri nimeeleweka. Idadi ya wapiga kura imefika ngapi kwa mwaka upi? Kachapisha nani? Tunaelewana nafikiria. Sasa baada ya kusema hayo machache na elimu ya kidogo, elimu ndogo tu kuhusu takwimu rasmi,
Hapa sasa tukizungumza big, manake ni kitu kikubwa, na kweli big data ni data kubwa. Na kwa nini tunaziita kama ni data kubwa? Kwa sababu hii big data ime contain 3V. Lakini sasa hivi tunaambiwa kwamba apart from hizi 3, kwa sababu ni kwa ile ubigi wake sasa tumeongezewa na 2V. Labda ningezizungumza hizo 3V ni zipi mpaka zikaweza kupatikana kwa hilo neno big data. Kitu cha kwanza tumesema ime contain hizo 3V. Kwa hiyo nikianza na V ya kwanza ni greater variety. Ile variety kwamba tunapata data kutoka kwenye miundo tofauti tofauti. Tukianza na hiyo miundo, naizungumza ile structured data, semi structured data pamoja na unstructured data. Structured data ni zipi? Ni zile ambazo zipo kwenye tabular form. Na nikizungumza kwenye tabular form, na maana kwamba tunapozungumza table tunafahamu kwamba ina contain ile rows pamoja na columns. Kwa hiyo tayari tunajua ile first row inaonyesha ile characteristic ama attribute ya hiyo data, data ya aina gani inatakiwa kuwepo. Tunazotakiwa kukaa ni temporal resolution, lakini kwa upande mwingine tuna hiyo images. Lakini kwa upande wa unstructured hapa tunazungumzia zile details kama picture tu za kawaida, including our hizo, kwa mfano kwenye personal details, including hizo photo ambazo ni passport size zetu kwenye passport for example, lakini vile vile ambazo zinaingia kila leo kupitia email account zetu, lakini vile vile barua tunazozipokea kupitia mifumo tofauti tofauti including e-office. Kwa hiyo hizo zote ni data, lakini zimekuja kwa miundo tofauti tofauti.
Tunapoongelea makubaliano la eneo huru ya biashara Afrika, ni kwamba tunataka kama Waafrika Tuweze kuwa na soko moja ambalo tutaweza kuuza bidhaa na huduma ndani ya Afrika kwa urahisi. Kwa bahati mbaya, kwa muda mrefu sasa hivi bara la Afrika lipo nyuma hasa hasa kimaendeleo ukilinganisha na mabara mengine kama lese la Marekani ya kusini, ya kaskazini, ukilinganisha na bara la Ulaya. Hata ukiangalia pia ile biashara yao wanayofanya katika mabara yao ndani ya mabara. Ukiangalia mfano bara la Ulaya, biashara ambazo zinafanyika ndani ya bara, kwa hiyo labda kutoka lese nchi fulani kwenda nchi fulani ndani ya lile bara, ni 68% ya biashara zao zote wanazozifanya. Kwa hiyo manake wao bara la lese la Ulaya wana trade ndani ya bara kiurahisi na kwa asilimia kubwa kulinganisha na mabara mengine yote. Tukija sasa Afrika, hali ni tofauti. Yaani Afrika ni 16% tu ya biashara ambayo inafanyika, mnunuzi yumo ndani ya Afrika, mnunuaji yumo ndani ya Afrika. Biashara asilimia kubwa unakuta aidha mnunuzi yupo nje, mnunuaji yupo ndani, ama vice versa. Kwa hiyo sasa ikaonekana, je, kuna hiyo haja sasa kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazingira ya kuhakikisha kwamba biashara ndani ya Afrika inakuwa. Kwa hiyo ameelezea vizuri, viongozi wetu walikutana Kigali mwaka 2018 wakasaini huo mkataba wa makubaliano. Kwa hiyo mkataba wa makubaliano na mambo mengi, lakini moja ya lengo lake kubwa hasa ni kupunguza zile kodi ya ushuru wa bidhaa wakati wa kusafirisha.
Mwisho wa siku tutajuaje kama tuna trade? Tutajuaje kama sisi tumelala wenzetu wanatutupia tu? Sisi tumeweka zero, haina kodi, au sio? Tutajuaje? Na maana tutajua ikiwa tutatengeneza mifumo ambayo itashirikiana tukaweza kucollect hizi data. Tumeelewana? Tukaweza kucollect hizi data kwa pamoja. Ikiwa kuna yani kama mfano kuna watu wa TRA pia. Watu wa TRA kwa mfano mtu ahakikishe kwamba hii labda product inakwenda labda Kongo, ilizungumziwa dagaa labda linakwenda Kongo, limo kwenye bidhaa zilizofunguliwa, na kama limo lilipotiwe kwamba hili limekwenda likiingia halina kodi na kila kitu chake, kwa sababu ni rahisi mtu si anakwenda na ile rules of origin yake, anachukua certificate kutoka chemba. Inamaanisha kwamba yule akiomba certificate of origin kutoka chemba, anamaanisha kwamba ile product anayoipeleka kule na kukwenda haina kodi. Na ndio maana ukakuta kwamba bidhaa nyingi tunazopeleka nje ya nchi, asilimia kubwa zile nchi mfano za EU, nilizungumzia European Union. European Union tuna ule mkataba wa everything but arm. Kila kitu kinakwenda kiko hakina kodi. Sawa, eh? Lakini tuna bilateral nyingine, kwa mfano wa AGOA, ukipeleka kwenye masoko ya AGOA bado tuna zero. Kuna wengine tunao bilateral nao katika hayo masuala ya kuingiza au kutoa bidhaa. Bidhaa zinaweza kuingia kwa bila ya ushuru. Ndio maana ukakuta watu wanakimbilia kutrade huku. Lakini kuna issue nyingine kubwa ambayo sisi wenyewe Afrika, nimetoa takwimu hapa ya 2019 kwamba EAC tuna trade only 3%. Hebu tuangalie tangu mwaka gani tumejiunga na hii EAC mpaka sasa hivi tuna 3. Kuna vitu hapo kati vinakuwa vinajitokeza. Kwa mfano kuna masuala ya non-tariff barriers. Tuna mfumo upo wa kuripoti non-tariff barriers. Kama takwimu pia tunahitajika kujua huo mfumo ili iunganishwe na hii mifumo iliyopo.
Zana kubwa ni katika masuala ya kupata, tunapata baseline data ambazo tunazipata kutoka official statistics kwa ajili ya kutoa takwimu za hali ya uchumi, mfumko wa bei, hayo na hali ya ukosefu wa ajira. Hayo yote tunayapata kutoka kwenye takwimu za mtakwimu mkuu wa serikali, official statistics. Na tunatoa kama background. Kwa mfano sasa hivi tunajua hali ya uchumi ilivyokuwa, pengine tulifikia 7% kabla ya COVID. COVID ikatushusha mpaka tukaja 1.3%. Namna tunavyokuwa sasa kutoka 3, 5.1 tunakwenda tumekuja 6.8. Sasa hizi tunazipata kutoka kwenye official statistics. Na bado mbali na kuzipata hizi tukazitoa, lakini pia tunafanya forecast.
Tuna utaratibu wa kufanya forecast, wa forecast uchumi, lakini tuna forecast inflations, na hizi tuna models zake ambazo tunazitumia. Kwa kutumia data zile zile tunazifeed kwenye models, halafu tunatoa forecast ya hali ya uchumi. Kwa mfano tunategemea mwakani kiasi gani na mfumko wa bei mwezi hadi mwezi tunajua uko katika kiwango gani. Lakini pia tunatumia data hizi kwa ajili ya kufanya policy formulation na kureview sera hizi, sera za kiuchumi, sera za kifedha. Tunaangalia takwimu hizi ili kutoa hali halisi na kupendekeza sera, mabadiliko ya sera. Yote hiyo tutatumia takwimu hizo hizo za mtakwimu mkuu wa serikali.
Ilikuwa kuhamasisha takwimu za lishe na matumizi ya vyakula vinavyohusiana na lishe kwa jamii. Lakini kwa mwaka huu, kama inavyojionyesha kauli mbiu, uimarishaji wa mifumo ya ushirikiano wa kitakwimu ili kuharakiza utekelezaji wa eneo huru la biashara Afrika. Kauli mbiu hii imetokana na kwamba nchi wanachama walikubaliana mwaka 2019 kufunga mkataba kuimarisha takwimu za biashara za ndani ya Afrika ili kuhuisha soko lililopo na kuimarisha uchumi wa bara la Afrika. Na hivi juzi tu wiki iliyopita kwamba viongozi au wakuu wa nchi na wa serikali walikutana AU, bado waliendelea kusisitiza ukusanyaji wa takwimu la soko la Afrika. Kwa upande wetu sasa Zanzibar, ikiwa ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Afrika, tumeona tufanye shughuli mbalimbali juma zima hili tuli accommodate kuhusu eneo hili. Leo hii tupo nanyi na nashukuru kwamba tumefika. Tutajadili kauli mbiu. Nikisema machache kwa eneo la biashara ya Afrika ndani na nje, manake kuingiza na kutoa. Tuna biashara moja ambayo sisi kama Zanzibar tunaifanya na nilitegemea watu wa uchumi wa buluu wawepo hapa, na inaingiza fedha nyingi sana hapa Zanzibar specific.